Kuhakikisha Simba inafika mbali, mimi nitakufa nao. Yeyote akijitokeza nitakufa naye. Bwana Mwijaku hapa, DC wa Insta, msemaji ajaye wa Simba. Kwanza ni washukuru kwanza wakazi wa Kigoma wamejitokeza sana. Sikutegemea kama wakazi watajitokeza hivi mpaka watu wamezuiwa kuingia. Hii ina maana kuwa Simba ina nguvu, ina ushawishi mkubwa. Na Simba ni kubwa, taasisi kubwa, lazima iwe inafanya vizuri kwenye mashindano kama haya. Kikubwa niwaambie wana Kigoma, hii Simba nitaomba jambo lote lifanyike huku tena. Anasema vibaya viongozi wa Simba, anawasema vibaya viongozi ambao wamewekeza kina Mo Dewji, viongozi wote ambao wametumia akili zao kuhakikisha Simba inafika mbali, mimi nitakufa nao.
Juma Mugas na Karigo Godson Karigo. Tafadhali tuzingatie hayo majina.
Yeyote akijitokeza nitakufa naye.
Eh bwana, haya matokeo yana maana gani kwako na kwa Simba?
Hii kwanza watu wajue Simba ni taasisi, maana yake Simba ni kubwa kuliko mtu mmoja.
Mheshimiwa Rais wa TFF ndugu Wallace Karia, kwa heshima na taadhima
Kilichofanyika hapa, wachezaji wametuonyesha kuwa wao wanajitoa kwa ajili ya timu, na hii ni heshima, hii ni heshima na ni zawadi kwa rais wetu wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu.
na kuomba ushuke chini ukiongozana na mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye, Rais wa chama cha soka cha Burundi
Hii ni zawadi kwake kwa sababu aliwaambia vijana fanyeni kazi, na Simba wamefanya kazi hapa.
Mwijaku,
Reveri Ndikirio, mkurugenzi wa michezo Mr.
huko mitandaoni kumechafuka. Ilionekana design kama unaitafuta nafasi au unaitaka nafasi ya uafisa habari.
Yusuf Singo na mwakilishi wa Azam TV Yahya Mohamed.
Hakuna anayekataa nafasi nzuri, hakuna anayekataa. Ikitoka nafasi ya kuomba nitaomba. Sifa ninazo, nimesoma, nina weledi, nina convincing power, mimi ni influencer mkubwa. Ikitokea ikitangazwa na management yangu na bodi, nitaomba, wala sipeleki maneno. Ikitokea nafasi nitaomba, kwa sababu sifa ninazo, vigezo ninavyo, nitaiomba.
Unatosha?
Natosha vizuri mno, kwa sababu kikubwa cha kwanza elimu, cha pili nguvu, nina nguvu kuliko mnavyofikiria. Cha tatu pia nina mamlaka. Sauti yangu ina mamlaka, nikitoa kitu nikisema kinatendeka. Nilikuja asubuhi niliwaambia tunawafunga hawatoki, na kun fayakun.
Bwana toi, rudi zetu da.
Bwana, kwanza da turudi kinyonge, nikwambie tu, nataka niwasiliane na Babra hapa tujue tunafanyaje. Hasa nyinyi waandishi tunataka tuwafurahishe zaidi. Usiku wa leo tunataka tuwafurahishe zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Singo na mwakilishi wa Azam TV Yahya Mohamed.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mimi ndo Spider wa Simba. Niliwaambia mapema pale pale walipopiga wao na sisi ndo tumepiga.
Karibuni Simba Sports Club.
Kitanda kile kile walicholala wao na sisi ndo tumelala. Mshono ule ule walioshona wao na sisi ndo tumeshona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na mimi niliongea mapema kwamba jambo limeisha. Tumwapiga kidude, jambo safi, mwingi wa rehema, yeye ndo muhusika na mambo yote. Tunarudi Dar es Salaam, tunarudi na ubingwa wetu, hakuna jambo lingine. Naitwa Spider wa Simba. Niliwaambia naenda Kigoma kwa ajili ya kazi moja tu. Niliwaambia mapema, jambo limeisha.
Yeye alisema ana watu, ila na sisi tuna nini? Tuna watu vile vile.
Nasisitiza
Simba ilikuwa nzuri, tumeweza kufanya, tumemaliza.
viongozi ambao Simba ni Murtaza Mangungu, Salim Abdallah Try Again, Barbara Gonzalez, Mr.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mpira na maajabu, sisi ndio Simba. Kabla ya mechi kwanza nilifanya interview, niliwaeleza kuwa Simba tuko vizuri, sio kwa maneno tu, ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja.
Suleiman, Rabi Hume, Ali Shatri na Hamisi Kisiwa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo hii tumeweza kutetea kombe letu mara ya pili mfululizo.
Tuzingatie orodha hii ndiyo medali zao zinaandaliwa
Tulishinda Sumbawanga, leo hii tumeshinda ndani ya Lake Tanganyika Kigoma. Tunasema this is
Simba. Bingwa leo nafurahi sana.
Barbara Gonzalez, Mr.
Kwanza nashukuru Mungu kwa kusafiri kutoka salama.
Suleiman, Rabi Hume, Ali Shatri na Hamisi Kisiwa.
Tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa, tumekuja salama na tumekuja kuchukua ushindi wako kwa salama. Na nashangaa walisema anapiga kwenye mshono. Je, huo mshono umepigia wapi? Hao wameshakwama, hawajui mpira. Hao wana paniki, wanapiga watu magumi yasiyoeleweka.
Nasema hivi, mpili ataenda Burundi, mpili ataenda Burundi,
Huyo Mpilipili leo tumeshamzika. Tumeshamzika, harudi da.
Orodha imekamilika.
Anapitia njia hii ya huku leo.
Orodha imekamilika taratibu, na huu ni ustaarabu.
Tunasemaje? Kwanza safari haikuwa nzito, safari ilikuwa nyepesi, tulikuwa tunajua nini tunakuja kukifanya.
Tafadhali tuendelee.
Kama mimi nimetokea kamati ya Lombaya, ushindi ulikuwa lazima, tulisema tunakuja kupambana. Yeye ana watu na sisi tuna watu.
Rais wa TFF kuomba tusogee kwenye kikombe
Alafu kuna injinia na kuna mjenga mitaro. Injinia Tadeo, yule mwingine mjenga mitaro, ataendelea kuwadanganya kila siku.
ili sasa kumkabidhi nahodha wa Simba Sports Club John Bocco.
Simba Sports Club bingwa wa kimataifa na dunia kote.
Bila kusahau ndo babla wetu eh. Huyu ndo babla wetu eh.
Babla kama Lombaya.
Babla kama Kalombaya.
2020.
Asha Baraka, Asha Baraka.
Yeah, nipo live, nipo live.
Asha Baraka iko live hapa.
Asha Baraka wa kamati ya Rombaya.
Wa kamata Lombaya eh.
Nipo live.
I leave to the right people to decide.
Can you dedicate this achievement this season to someone, maybe?
For sure, I would have dedicated this season to my late wife. You know, she's been there, she was there for me. And I feel her spirit is still with me. She's been encouraging me, and she has always been encouraging me. So on a sad note that she had to pass away, but we all never know what is ahead of us. So I thank God for the time that I've been with her, and I wish her to rest in eternal peace until I meet her again.
Thank you.
Asante.
Naam, ni kiripoti kutoka mkoa wa Kigoma. Jina langu naitwa Wajina na hapa ndipo fainali zimefanyika kati ya Simba na Yanga na tayari matokeo yametoka, Simba wakiwa ni washindi kwa goli moja. Imekuwa kitu ambacho ni surprise, hasa ukiangalia wale washabiki wa Yanga pia walikuwa wameshabeti vitu vya aina tofauti tofauti, wakionyesha kwamba pengine wangeweza kuibuka na ushindi, lakini matokeo ya mpira bwana ni hatari sana, na tayari tumeona kwamba mshindi ameshapatikana. Niko katikati kabisa uwanjani ambapo fainali zimefanyika na wachezaji wanaendelea kupiga picha.